Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wasionijua? Kama hujawahi kuniona. Kama hujawahi kuniona. Eh? Kumbe hii kanisa inakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni vile umesikia, naitwa Paul Mutevu na nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu na nimeoa. Niko na mke mmoja, mke wa kike. Leo siku hizi. Haleluya. Unajua kwa nini nasema hivyo? Haleluya. Na niko na watoto watatu. Wa kwanza akiwa ni Daniel ambaye mmekuwa naye hapa muda mrefu. Haleluya. Na wa pili anaitwa Dorcas. Dorcas pia ameshawahi kufika hapa wakati mwingine. Na watatu anaitwa Joshua. Amen. Haleluya. Na namshukuru Mungu kwa sababu nilitaka watoto watatu nilipooa na akanipa hao watatu. Haleluya. Maana Mungu anakupea kile ambacho ni matamanio ya moyo wako. Nilipooa nilitaka watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike, na ikawa hivyo. Haleluya. Sio mara yangu ya kwanza kuwa katika hii kanisa. Haleluya. Wale ambao ni wenyeji, amen, kama chief na familia yake na wale wengine, nimekuwa hapa mara nyingi. Haleluya. Na mara nyingi napopitia huku natamani tu nikae nisikie kutoka kwa baba yetu. Haleluya. Lakini saa nyingine ananivamia ananiambia wewe ndiye ambaye utahudumu. Amen. Huwa nampenda sana askofu. Haleluya. Najua kuwa na watumishi ambao wameinuliwa na Mungu lakini wanaendelea kumaintain roho ya unyenyekevu huwa sio rahisi. Amen. Wahubiri wengi wakifikia viwango fulani nakuta kuwafikia ni vigumu, lakini Mungu amewapa watumishi wa ajabu, askofu na mama. Kwa hivyo kila wakati napofika maeneo haya huwa nasikia aibu kufika maeneo haya halafu nirudi Mombasa wakiwa hapa. Amen. Huwa nasikia ni kama ninafanya dhambi, ninafanya makosa. Mungu ameniunganisha nao na ninafurahia sana kila wakati ninapokutana nao. Haleluya. Nashukuru Mungu pia kwa sababu yenu. Haleluya. Maana pia kila wakati ninapofika huku mnanikaribisha. Haleluya. Hii wiki tumekuwa na conference pale headquarter Redeemed pale Huruma kwa Askofu Kitonga. Tumekuwa na conference pale kuanzia tarehe 8 mpaka 11 ambayo ilikuwa ni Friday. Na kwa hivyo tulipomaliza conference nikatoka nikaweza kufika pale watumishi wa Mungu. Haleluya. Nilipokuwa natoka kule sikujua kama nitapitia hapa kanisani, kwa hivyo sikuomba salamu. Lakini hata hivyo kuna baadhi ambao walijua nilipofika kwa askofu na kawa nimeamua nitaabudu hapa, kuna baadhi ambao walijua na wakaniambia niwape salamu. Unajua salamu, mnapokea salamu zao. Amen. Salamu nyingi pia special kutoka kwa Kitonga. Juzi usiku alinitumia message akaniambia niwasalimie sana. Kwa hivyo ukiweza kufika pale Mombasa, yuko pale tu Technical University ya Mombasa pale Pakistan. Kwa hivyo unaweza ukamsalimia pale, yuko hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningependa tujifundishe, sihubiri, nataka nifundishe. Amen. Wangapi wanapenda mafundisho? Leo nataka nifundishe, na nataka nifundishe kutoka katika kitabu cha Judges. Judges ni Hesabu. Judges chapter 6 kuanzia mstari wa 25. Na ninaomba usikilize vizuri. Tunapokuja katika nyumba ya Bwana, amen, tunakuja tukutane na Mungu, si ni kweli? Tusikie kile Mungu anachosema kuhusu maisha yetu. Na ninajua tuko na maswali mengi katika maisha, si ni kweli? Tuko na maswali mengi.
Na tunapokuja katika nyumba ya Mungu tunakuja kujibiwe maswali yetu tulio nayo katika maisha. Pia tunao mambo mengi ambayo tunahitaji yatatuliwe. Tunapokuja katika nyumba ya Mungu tunakuja tutatuliwe matatizo tulio nayo katika maisha. Na kwa hivyo ninaamini umekuja ukiwa na matarajio ya kujibiwa maswali ulio nayo katika maisha na pia kutatuliwa matatizo ulio nayo. Kwa hivyo tuko mbele za Bwana wa mabwana ambaye anaweza mambo yote tusiyoyaweza. Haleluya. Na kwa hivyo leo nataka nifundishe fundisho ambalo nimekuwa nikifundisha sehemu nyingi tangu mwaka huu uanze. Nimefundisha huko maeneo ya Shimoni. Last week but one nilikuwa huko Tanzania, sehemu za Kilimanjaro, nimefundisha ile fundisho. Amen. Na ninajua kwamba unajua mara nyingi tunapenda mahubiri, lakini mafundisho ni muhimu sana. Amen. Najua fundisho hili likiingia ndani yako na ukilifanyia kazi vizuri, haleluya, mwisho wa mwaka huu utaenda kuona mambo makuu yakifanyika katika maisha yako. Haleluya. Naomba mtu atusomee Hesabu 6 mstari wa 25. Hesabu 6 mstari wa 25. Naomba tusomewe Kiswahili. Tusomewe Kiswahili kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili.
Hesabu ngapi?
Hesabu 6 mstari wa 25.
Numbers 6.
Chapter 6 verse 25.
Inasema hivi, Hesabu kifungu cha 6 mstari wa 25 inasema, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Oh, sorry. Confused. Judges, eh? Judges.
Waamuzi
Waamuzi, sorry. Sorry, Waamuzi. 6.
25.
Yes, 25 kuendelea mpaka pale nitakwambia.
Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 25.
Yes.
Ikawa siku hiyo hiyo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyokata. Mstari wa 27, alipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini kwa kuwa alivyoogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. 28. Hata wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema, wakaona madhabahu ya Baali imebomolewa na ile ya Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. 29. Wakaambiana, ni nani aliyotenda jambo hili? Walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyotenda jambo hili. Ndipo Ndipo wakaazi wa mji wakamwambia Joashi, "Mlete mwanao afe kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo." Mstari wa 31.
Amen.
Yoashi.
Unaweza ukafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fundisho ambalo nataka nifundishe linasema Mungu nipe ufunuo wa maisha yangu. Tungeweza kuanzia mstari wa kwanza, lakini tunapoendelea tu nitaongea baadhi ya mambo ambayo yako hapo kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Fundisho langu linasema Mungu nipe ufunuo wa maisha yangu. Sema Mungu nipe ufunuo wa maisha yangu. Mungu nipe ufunuo wa maisha yangu. Situongee kwa nguvu. Mungu nipe ufunuo wa maisha yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianzia mstari wa kwanza utaona kwamba Waisraeli walikuwa wametenda yasiyompendeza Mungu. Wacha niombe neno kwanza. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa leo, nitumie kama chombo chako. Nipe ufunuo wa neno lako. Bariki watu wako, ee Jehova, nena nao, jibu maswali walio nao, tatua matatizo walio nayo. Mungu anamungu wa wana mipango, wana malengo mwaka huu. Naomba Mungu kupitia kwa ufunuo wa neno lako siku ya leo, wasaidie Mungu anamungu wa fadhili. Bwana, mambo ambayo wamekuwa wakitarajia miaka mingi ikajibiwe kabla ya mwisho wa mwaka huu. Asante Baba, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Nimesema kwamba wakati huo Waisraeli walikuwa wanapitia kwenye shida. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamevamiwa na maadui zao wanaoitwa Washami. Washami walikuwa ni kabila la Syria. Amen. Kwa kizungu ni Wassyrians. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba wakawa wameteswa nao Washami muda wa miaka 7. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wangeweza kulima mazao, wangeweza kufunga mifugo yao, lakini wakati unapokaribia kuvuna, wale maadui wangekuja kwa wingi sana na wangeweza kuchukua mali zao zote. Amen. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli waliteswa, yaani waliteswa mpaka, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishowe wakamlilia Mungu. Amen. Biblia inasema ya kwamba ilifikia wakati wangeweza kuchimba mashimo. Amen. Wangeweza kuchimba mashimo waweke vitu vyao huko ndani. Yaani wafiche mali zao huko ndani. Vyakula, ng'ombe, mbuzi zao na fedha zao. Lakini vile vile wale Washami wangekuja kwa wingi na wangeingia kwenye hao, wangewapiga kwanza, wangewatesa kwanza, na wangeingia kwenye hao mashimo na wangechukua mali yao na kwenda nayo. Kwa hivyo Waisraeli wakawa wameteseka. Na angalia, hao ni watu ambao wanaitanishwa na jina la Bwana. Amen. Tunaweza tukasema ya kwamba hilo ndilo ambalo lilikuwa ni kanisa la Mungu wakati huo. Lakini kanisa la Mungu ambalo linapitia kwenye umaskini, kanisa la Mungu ambalo linapitia kwenye mateso, kanisa la Mungu ambalo linapitia kwenye shida. Amen. Haleluya. Na nimekuwa nikichunguza sana. Amen. Na nimeangalia nikaona kweli kama kuna watu ambao wanapitia kwenye shida na mateso mengi ni watu ambao wameokoka. Amen. Haleluya. Na inakaa kama hii dunia, haleluya, wale wasiomjua Mungu ni kama ndio ambao wamefanikiwa, of which haistahili kuwa hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika wakati mpaka hata watu wengine ukiwahubiria waokoke, amen, wanaogopa kuokoka, maana wanaona wakiokoka, watu wakiokoka wanakuwa maskini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa na mshirika mmoja kanisani, alikuwa anafanya kwa wazungu, akawa anahubiria wale wazungu waokoke. Sasa wale wazungu wakamwambia, Sasa sisi ndio Mungu wako, sisi ndio tunakulipa, ndio tunakupea kila ambacho unahitaji. Eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo saa nyingine unakuta kwamba haleluya, wateule wa Mungu tunapitia kwenye shida kiasi cha kwamba hata tukiambia watu waokoke, wanaona kama wataokoka waanze kuteseka kama vile tunavyoteseka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema, ukisoma hapo kuanzia mstari wa 10 kuendelea, Biblia inasema ya kwamba Gideoni akawa amekaa kwenye chini ya mti. Amen. Akawa amejitenga. Haleluya. Ni vizuri kama mteule wa Mungu kujifundisha kujitenga. Amen. Akawa amejitenga, amekaa chini ya mti na akawa anapekecha. Amen. Anatengeneza ngano ili aende akaifiche kwenye mashimo isikuje kuchukuliwa na maadui. Amen. Akiwa amekaa katika huo mti, haleluya, akatokea malaika. Akatokea malaika akamwambia, wewe ni shujaa. Haleluya. Akamwambia nini? Wewe ni shujaa. Hebu geukie jirani yako mwambie wewe ni shujaa. Wewe ni tajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni akamgeukia malaika akamwambia, maana malaika alimwambia wewe ni shujaa, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Akamwambia hii haiwezekani. Akashangaa hii itakuwa namna gani? Akaanza kumhesabia malaika, akamwambia malaika, familia yetu ndio maskini zaidi katika Manase, yaani katika Israeli. Wakati huo familia yao ndio ilikuwa maskini zaidi. Amen. Haleluya. Wewe fikiria katika Kenya nzima familia yenu ndio maskini zaidi. Na alafu akamwambia malaika, katika hii familia ambayo ndio maskini zaidi, mimi ndiye mdogo. Amen. Mimi ndiye mdogo. Haleluya. Kwa hivyo ni kama anamwambia kwamba wewe ambao unaniambia mimi ni shujaa, nitawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haleluya. Mimi ndiye mdogo zaidi katika Israeli. Kwa hivyo hii haiwezekani. Haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika akamwambia kwamba utaenda. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ulionayo, na akamhakikishia kwamba kile ambacho Mungu amemwambia kitaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niseme kwamba tunao watu wengi katika nyumba ya Mungu ambao hawajijui wao ni kina nani. Na hakuna kitu kibaya kama kuwa katika nyumba ya Mungu au katika dunia hii au kuwa eneo ambalo upo na wewe hujui wewe ni nani. Amen. Haleluya. Haleluya. Kama hujui wewe ni nani, utaishi maisha ya kuonewa. Utaishi maisha ya mateso. Haleluya. Kwa hivyo tunaona Gideoni, haleluya, akiwa hajui yeye ni nani. Kumbe Mungu alikuwa amemwandaa kwa ajili ya kukomboa Israeli nzima, na yeye hajui ukombozi wa Israeli nzima umewekwa ndani yake na hajui. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niseme hivi, hakuna mtu ambaye shetani anaogopa kama mtu ambaye ana ufunuo wa maisha yake, kama mtu ambaye anajua yeye ni nani katika hii dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Gideoni alikuwa hajui yeye ni nani. Na niseme wapendwa, haleluya, saa hii ukaweza kufunuliwa na Mungu, Mungu akaweza kuleta faili yako kule mbinguni, ujue wewe ni nani, utashangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tunataka ikiwezekana kuanzia sasa uombe Mungu akufunulie wewe ni nani.
Uweze kujua wewe ni nani. Kama hujui wewe ni nani, kuna mahali utafika katika hii dunia. Haleluya. Ufunuo unatusaidia kuelewa sisi ni kina nani na tuliletwa katika hii dunia tufanye nini. Mungu hakuleta katika hii dunia, amen, ufanye tu kile ambacho unataka au ufanye tu kile watu wanachotaka. Amen. Mungu alikuleta katika hii dunia akiwa na kusudi. Na usipotambua ile kusudi, mpendwa, amen, kuna mahali utafika katika maisha. Maana mafanikio yako, kuinuliwa kwako, ushindi wako, uponyaji wako, baraka zako, utajiri unaotaka umeunganishwa, haleluya, na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwa hivyo tunaona Gideon, haleluya, akiwa anapitia kwenye shida, akiwa anapitia kwenye mateso, na ni kwa sababu alikuwa hajatambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaogopa mtu ambaye ana ufunuo wa maisha yake, mtu ambaye anajielewa kwa nini niko katika hii dunia. Mungu alinileta katika hii dunia nifanye nini? Mungu alinileta katika hii dunia, amen, niishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunaona malaika akiwa ametumwa na Mungu kumfunulia Gideoni yeye ni nani. Gideoni anajiona yeye kwamba familia yao ndio masikini na yeye ndiye mdogo, ndiye mdhaifu, lakini mbinguni, vitabu vya mbinguni, faili yake ya mbinguni inasema kwamba yeye ni shujaa na yeye ndiye mwamuzi wa Israeli. Kwa hiyo Israeli wanateseka kwa sababu kuna mtu ambaye ameandaliwa kwa ukombozi wao, lakini hajielewi yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wacha niseme kwamba wanasema kwamba hakuna mtu mdogo katika nyumba ya Mungu, hakuna mtu masikini katika nyumba ya Mungu, hakuna mtu anastahili kuteseka maisha yake yote katika nyumba ya Mungu. Twateseka kwa sababu tumekosa kupata ufunuo wa maisha yetu, sisi ni kina nani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona malaika akimwambia wewe ni shujaa, na tena malaika anamweleza ni kwa nini walikuwa wanapitia kwenye matatizo. Amen. Haleluya. Malaika anamwambia kile ambacho kimesababisha mupitie kwenye shida hii mnayopitia ni kwa sababu ya madhabahu ya baba yako. Madhabahu baba yako amejenga madhabahu ya Baali. Amen. Na hiyo ndio ambayo imeleta shida. Hiyo imenisuilia Mungu. Siwezi nikawasaidia, siwezi nikashuka katikati yenu. Maana kuna mlango wa kuzimu umefunguliwa. Kuna mlango wa mashambulizi umefunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna fundisho lingine wanafundisha kuhusu kufunga malango ya kuzimu na kufungua milango ya mbinguni. Mpendwa, acha nikwambie, kama kuna milango ya kuzimu katika maisha yako, amen, hauwezi ukamshinda shetani. Amen. Hauwezi ukamshinda shetani. Amen. Huwezi ukamshinda shetani ukiwa na milango ya kuzimu. Yaani milango ambayo inamruhusu shetani kukufikia katika maisha. Na watu wengi katika nyumba ya Mungu kwa sababu ya kutokujielewa wao ni kina nani, Mungu amewaleta katika dunia wafanye nini, wanastahili waishi maisha aina gani ndio wafanikiwe. Wanaishi na milango ambao shetani anatumia kuwafikia kwa urahisi. Kwa hiyo Israeli walikuwa wamefungua mlango wa kuzimu, na walipofungua mlango wa kuzimu, milango ya mbinguni ikafungika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tumetulia sana. Amen. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna milango ambayo inaruhusu shetani kufikia maisha yako, mpendwa, huwezi kumshinda shetani. Na niseme ndio maana unaona mara nyingi Yesu akiombea mtu, akimwombea, alikuwa anamwambia umesamehewa dhambi na usitende dhambi tena.
Maana ukitenda dhambi utajiwa na tatizo kubwa kuliko lile ulilokuwa nalo. Mara nyingi Yesu alikuwa anatumia huo msemo. In other words, Yesu anamwambia kwamba saa hii kwa sababu umesamehewa, milango ya kuzimu iliyokuwa inatumiwa na shetani kukuletea magonjwa, kukuletea ufukara, kukuletea umaskini imefungika. Hiyo milango iliyokuwa inatumika na shetani, amen, kushambulia maisha yako saa hii imefungika. Amen. Nenda, lakini usifungue mlango. Ukifungua mlango, ili tatizo ambalo ulikuwa nalo litarudi, na tena matatizo mengine mengi zaidi. Haleluya. Mimi nimeangalia nikaona kuna watu wengi sana ambao wanakimbilia kwa manabii. Hawa manabii wanaenda, unajua mara nyingi unakuta kwa makanisa ya manabii kule wanakoenda, watu wanaanza kutabiriwa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Amen. Ni kutabiriwa, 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 hakuna mafundisho. Amen. Na utaombewa, ile pepo itakemewa, itatoka kweli. Amen. Lakini kwa sababu pepo inajua kwamba huyu mtu hana mafundisho, inaenda tu inangojea kwa mlango, kwa gate, au inamngojea, inaenda inakaa nyumbani inangojea, kwa sababu inajua huyu mtu ana milango. Amen. Ameombewa hapa amepona, ameombewa hapa amekombolewa, lakini kwa sababu inajua huyu mtu huyu ni msengenyaji, mtu huyu asamehe wenzake, mtu huyu atoi fungu ya 10. Amen. Inaenda inangojea tu nyumbani, aidha kwa gate au huko barabarani au huko nyumbani, inaingia tena. Amen. Ndio maana unaona watu wanaombewa, wanakimbia huko wanaombewa na watatabiriwa mambo mengi, lakini maisha yao haibadiliki. Kwa nini? Maana wanaishi na milango ya kuzimu, milango ambayo shetani anatumia kuwafikia kwa urahisi. Amen. Amen. Haleluya. Kama utoi fungu ya 10 huwezi ukamshinda shetani. Kwanza fungu ya 10, amen, inafunga milango ya kuzimu ya laana, si kweli? Inafunga milango ya kuzimu ya umaskini. Alafu inafungua mlango wa mbinguni wa baraka, si kweli? Amen. Fungu ya 10 inafunga milango ya kuzimu na inafungua milango ya mbinguni. Kwa hiyo kuna mambo tukifanya katika hii dunia yanatusaidia kufunga milango ya kuzimu na alafu milango ya mbinguni inafunguka katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaona malaika akimwambia Gideoni, kuna mlango wa kuzimu, kuna mlango shetani anatumia katika maisha yetu, ndio maana mmeshindwa. Kwa hiyo nenda funga huo mlango. Amen. Funga huo mlango. Alafu ukifunga huo mlango, maana sina mlango wa kushuka na kuwahudumia, nifungulie mlango. Amen. Madhabahu huwa ni lango. Madhabahu ni lango la mbinguni. Kama ni madhabahu ya shetani ni lango la kuzimu. Nakumbuka kuna wakati Jacob alikuwa anakimbia. Wakati alikuwa amekimbia ndugu yake, alienda akalala mahali. Alipokuwa amelala pale usiku, akaona ngazi, akaona malaika wanapanda na kushuka. Amen. Akasema, ai, kumbe hapa nimelala ni lango la mbinguni. Ukichunguza katika maandiko, wakati babu yake alipokuwa anaelekea safari ya pale Mungu alipomwambia, babu yake alikuwa ni Abraham, pale mahali alijenga madhabahu. Amen. Kumbe pale palikuwa ni lango la mbinguni. Hata kama bado hapakuwa panaabudiwa, palikuwa ni lango la mbinguni. Kuna mtu alifika pale akafungua lango la mbinguni. Madhabahu ni lango la mbinguni, wapendwa. Amen. Kwa hivyo Waisraeli kutokana na kufanya dhambi mbele za Mungu, wakawa wamefunga lango la mbinguni na wakafungua lango la kuzimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anamwambia, anampa ufunuo. Anamwambia kwanza, wewe ni shujaa, uelewe hivyo kuanzia leo. Amen. Na wewe ndiye ambaye utawakomboa Waisraeli. Na tena anamwambia tatizo lingine ambalo limesababisha mshindo ni kwa sababu kuna lango la kuzimu. Amen. Nifungulie lango la mbinguni ndio niweze kushuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifungulie lango la mbinguni. Na kwa hiyo kijana Kuhusu pia imani ya kuhatarisha. Ukitaka ukutane na Mungu mpaka uwe na imani ya kuhatarisha. Ukitaka ufanikiwe katika hii dunia mpaka uwe na hatari na imani ya kuhatarisha. Saa nyingine unaona kwamba nyumba unadaiwa, watoto wanatekana fees shuleni, lakini sasa amen, ile pesa uko nayo haitoshi na unatakikana utoe fungu ya kumi. Amen. Haleluya. Na wengi wateule wa Mungu wameshindwa. Hawezi. Haleluya. Wameshindwa na huo mtihani. Kutembea na Mungu mpaka uwe na imani ya kuhatarisha, mpendwa. Mpaka uwe na imani ya kuriski. Gideoni akaamua kuriski. Kijana mdogo akaamka usiku wa manane akachukua baadhi ya vijana. Akawaambia, leo nimepata ufunuo. Haleluya. Haleluya. Akaenda akaangusha ile madhabahu. Wakiamka asubuhi wanakuta madhabahu ya Baali imeanguka. Wakasema yule mtu aliyefanya haya auliwe. Amen. Amen. Maana walikuwa wamechunguza wakagundua kwamba ni huyu kijana anaitwa Gideon. Amen. Baba yake akatumiwa na Mungu. Naona tu ilikuwa ni kama mbinu ya kusaidia kijana wake. Akasema kwamba kama alipata ufunuo pia baba yake, tunaweza kusema alipata ufunuo, akamwambia huyu Baali si ni Mungu? Tangu lini Mungu akatetewa? Si kama ni Mungu ajitetee. Haleluya. Na watu wakaangalia wakaona, hey, ni kweli hakuna Mungu fanya nini? Utetea wa Mungu ndiye utetea watu. Hii Baali tumekuwa nayo miaka yote hii, tunateseka, imeshindwa na kututetea. Amen. Haleluya. Wakaona kweli, wakarisha wakaona kweli kile ambacho babake Gideoni alisema ni kweli. Amen. Kwa hivyo Gideoni akapona kuliwa. Kutoka hapo malaika Mungu akamwambia sasa. Haleluya. Baada ya kuangusha hiyo madhabahu alijenga madhabahu ya Mungu. In other words, amefungua lango la mbinguni. Amefungua lango la mbinguni. Kuna watu ambao wanatembea katika mbingu iliyofungwa. Amen. Haleluya. Malango yao ya mbinguni yamefungwa. Haleluya. Ukitaka kujua mtu ambaye malango yake ya mbinguni ni mtu ambaye, haleluya, anaishi maisha ambayo sio yake. Miaka na miaka anapanga nitafanya hili na lile, lakini mwaka unaenda kufika mwisho, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Inamaanisha huyo mtu lango la mbinguni limefungwa katika maisha yake. Inamaanisha kwamba kuna milango ya kuzimu ina access maisha yake kwa urahisi. Amen. Wacha niwaambie wapendwa, haichukui Mungu miaka ndio aweze kukubariki. Haichukui Mungu miaka. Siku moja inatosha Mungu akabadilisha maisha yako total. Inatosha. Inatosha. Amen. Ukipata ufunuo wa Mungu. Kuna wakati kulikuwa na njaa katika Israeli. Watu wanakula watoto, wanakula kinyesi cha njiwa, wakienda sokoni wananunua kinyesi cha njiwa, wanakula mpaka nini vichwa vya punda. Mtu wa Mungu akasimama katika ufunuo akasema, kesho wakati kama huu chakula kitapatikana kila mahali, unga utapatikana. Amen. Wengi wakasema haiwezekani. Hata Mungu angefungua madirisha yote ya mbinguni haiwezekani. Mungu akamwambia kwamba itafanyika. Na yule aliyesema hivyo akaambiwa hautakula. Amen. Haichukui Mungu miaka, wapendwa, ndio akufanikishe. Siku moja inatosha. Siku moja inatosha. Kwani wakati Gideoni alipopata ufunuo ilichukua miaka mingapi? Amen. Gideoni amepata ufunuo wa maisha yake, akatambua ya kwamba yeye ndiye ambaye ameandaliwa kuwakomboa Waisraeli, na akaamua kuchukua hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaenda akafunga lango la kuzimu. Mpendwa, haleluya. Kuna umuhimu utambue milango ambayo shetani anatumia katika maisha yako kukuzuia kufanikiwa. Haleluya. Na uanze kufunga hiyo milango. Mungu hawezi akakuja katika maisha yako mpaka ufunge hiyo milango. Maana Mungu hana ushirika na shetani. Mungu hawezi akashuka mahali ambapo kuna milango ya kuzimu. Amen. Mpaka uchukue hatua. Na hilo jukumu ni lako na mimi la kufunga hiyo milango ambayo shetani anatumia, na kisha tufungue lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Gideoni alipochukua hii hatua, amen, alipokamilisha Kulingana na vile ambavyo malaika alimwambia. Amen. Sauti tena ikamwambia sasa haende kwenye vita. Haende kwenye nini? Na angalia Gideoni kama mwanadamu na kusanya wanajeshi 32,000. Mungu anamwambia saa hii ukienda, mkishinda nao wanajeshi mtasema ni kwa nguvu zenu. Amen. Wale wote walio na uoga waende nyumbani. Wakaenda 22,000 wakabaki 10,000. Akamwambia bado hawa ni wengi. Amen. Amen. Akamwambia peleka kwenye maji. Haleluya. Na akaambiwa wale ambao watafanya hivi na hivi hao ndio ambao watakuwa wamefaulu. Wakafaulu wanajeshi 300. Amen. Alafu anaambiwa na Mungu sasa nenda kwa vita na wanajeshi 300. Amen. Haleluya. Wewe angalia, Israeli walikuwa wameshindwa miaka 7 wakiwa na wanajeshi zaidi ya 32,000. Lakini saa hii wamebaki 300 na wanaambiwa nendeni. Amen. Utaenda kushinda na hao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio wakati mwingine tunasema kwamba maisha ni ya kiroho. Life is spiritual. Amen. Na kila kitu ambacho Mungu aliumba katika hii dunia, aliumba akiwa katika roho. Na kwa hivyo vitu vya dunia hii wanasema kwamba vinasikia sauti ya mtu aliye katika roho. Amen. Haleluya. Pesa ambayo nataka iliumbwa katika roho. Gari ambayo nataka iliumbwa katika roho. Shamba ambayo unaitaka iliumbwa katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ambayo nataka hii ni ya kiroho. Haleluya. Na vinasikia sauti ya mtu aliye katika roho. Kwa hiyo Mungu anamuonyesha kwamba Gideoni, mlikuwa katika mwili kwa sababu mlikuwa mmeruhusu madhabahu ya adui, lakini kwa sababu saa hii mko katika roho. Amen. Mmeingia katika roho, hakuna kizuizi. Maana katika maisha ya roho hakuna kizuizi. Maisha ya roho hakuna kizuizi, wapendwa. Amen. Hakuna kizuizi. Unaona vile vizuizi unaona vyote katika maisha yako vinakusumbua. Sijui wachawi, sijui waganga, sijui nani, sijui majirani ambao wanakuonea. Amen. Ukiingia katika roho hakuna kizuizi. Amen. Na wachawi wanajua hiyo. Mchawi ataingia kwa nyumba yako ukiwa umefunga, umeweka makufuli yote ya kila aina na umeweka geti kubwa. Amen. Na ukaweka ukuta zako, lakini mchawi atafanya nini? Ataingia. Maana maisha ya kiroho haina kizuizi. Amen. Ukiingia katika roho hakuna kizuizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiingia katika roho hakuna nini? Kizuizi. Mchawi, kama kuna wachawi hapa Tumba, wanaitwa Tumba. Leo siku si ajabu walikuwa na mkutano Amerika au India. Lakini sasa hivi ukienda kwa nyumba yake utamkuta. Na leo siku walifanya kikao Amerika, walifanya kikao India, au huko Germany. Lakini asubuhi ukiamka, hata yeye umeona akiamka kwa nyumba yake, lakini alikuwa kwa mkutano. Kikao wapi? Maana maisha ya kiroho hayana kizuizi. Ukiingia katika roho unapata speed ambayo, haleluya, speed ya kukuwezesha kupata mambo yote ambayo unataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia katika maisha, katika Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Biblia inasema kwamba Ayubu alifanikiwa kuliko watu wote duniani. Kwa nini Ayubu alifanikiwa? Amen. Biblia inasema kwamba he was blameless, upright, he shunned evil. Amen. Yaani aliishi maisha matakatifu. Alikuwa amefunga milango yote ya kuzimu. Hakukuwa na njia yoyote shetani angeweza kutumia kuingia katika maisha yake. Amen. Ndio unaona shetani wakati anajibizana na Mungu anamwambia, huyo mtu wako si amefanikiwa kwa sababu umemwekea ulinzi. Kwa nini alikuwa amewekewa ulinzi? Amen. Maana hakukuwa na dhambi katika maisha yake. Ukiishi maisha ya kiroho, amen, huwa unazungukwa. Kuna fundisho lingine wanasema, nafundisha kuhusu pila ya mbinguni. Mtu yeyote ambaye ameokoka anaishi maisha matakatifu, akitembea hivi, unapotembea hivi, huwa kuna esako kama moto hivi, ring ya kama moto inatembea na wewe, inatembea na wewe kila mahali ukienda, na hakuna pepo inaweza ikaingia kwenye hiyo sako.
Juzi nilikuwa Tanzania. Amen. Na nilikuwa na saa nyingine wana niko na huduma ya kuvunja potholes. Amen. Kuvunja malango ya kuzimu katika maeneo na kufungua malango ya mbinguni. Sasa Mungu alikuwa amenipa huduma ya kuzunguka mlima Kilimanjaro wote, town zote, nikifanya hayo maombi. Siku ile nilikuwa ninatoka pale, nilikuwa ninaanzia nizunguke huo mlima nikiomba. Amen. Maana ni mlima ambao huwa una lango la kuzimu. Usiku nikiwa nimelala, nilikuwa nimeamka kwa maombi. Sauti ikaniambia utaenda na utarudi. Utaenda na utarudi. Kafikiria kwani Mungu, naenda kufanya kazi ya Mungu. Mungu amenitoa all the way kutoka Kenya. Ameniambia niende nikafanye hiyo huduma ya kufungua hilo eneo la Kilimanjaro, maana watu huko wamefungwa. Sasa Mungu anaweza kuniambia nitaenda sitarudi. Nikatambua huyu ni mchawi. Ni ufalme, ni shetani anasema hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile sauti ilikuwa ni ya mwanamke. Nikamwambia si kwamba nilikuwa nimelala, niko kwa maombi, naomba sana usiku. Nikamwambia naenda na nitarudi, naona mamlaka ya kujizuia. Nilipotoka ninaelekea pale, nimeanza town ya kwanza. Kuna town nyingine nilikuwa ninaenda, kukawa hakuna magari, gari zinaondoka asubuhi sana. Nikabeba na pikipiki. Tulifika mahali kukawa barabara ni nyembamba. Yule alikuwa amenibeba anapita pikipiki nyingine, na barabara ni kembamba. Ameingia hii barabara hii sehemu ya kupita huyu mwingine, amejaza hiyo sehemu. Na si upande kuna pikipiki nyingine. Kumbe kuna pikipiki nyingine inakuja mbio. Amen. Inakuja mbio. Na yule aliyekuwa anakuja leo pikipiki angeshika breki angekufa. Na ile huyu wetu aliyekuwa amenibeba haina side mirrors. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu alitusaidia. Mungu ndiye ambaye alitusaidia. Nadhani malaika wa Mungu tu alimpush kidogo tu, akarudi upande kidogo tu, hii ikapita. Ilipopita tulikuwa hatuwezi tukaiona kwa sababu ile vumbi ilikuwa imeinua. Imagine na kufika mahali mbele kidogo tu, hata hapo kabla hujafika ni barabara ya kwenda Kathiani, tunamkuta huyo bwana anaenda tu polepole, anapeleka pikipiki polepole polepole. Tukashangaa huyu mtu ndiye alikuwa anataka kutuua, na sasa anapeleka polepole. Tukampita na tukaenda, lakini nikajua ni wale wachawi walikuwa wamemwandaa tuangamize, atumalize. Amen. Nilipoenda mahali nilipozunguka huo mlima nikiomba, niliporudi siku ya pili, askofu ambaye nilihubiri kwake akaniambia, mchungaji Paul, nimeona katika ndoto mwanamke amekusimamia mbele akiwa amekasirika, anataka kukuangamiza, lakini nikaona moto umekuzunguka. Ule moto ule mwanamke akawa hawezi akafikia. Kwa hivyo ndio nasema mtu ambaye anaishi maisha makamilifu, unayotembea katika ukamilifu, huwa umezungukwa na moto. Ule moto huwa unatoka mbinguni, huwa ni kama epila inatoka mbinguni na kuzunguka. Hakuna adui anaweza kuingia kwenye hiyo pila, na chochote kile unachofanya katika maisha kinafanikiwa. Amen. Ndio siri ilikuwa na nani? Ayubu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Gideoni wakati alipoingia katika maisha ya roho, akaingiza Waisraeli katika maisha ya roho, Mungu alishuka. Sio wao walioenda kupigana. Ukisoma katika maandiko, wanaosoma katika maandiko hawakupigana. Wao waliambiwa kwamba pigeni tarumbeta. Amen. Walipopiga tarumbeta, Mungu mwenyewe alishuka akapigana, akasababisha ambush. Wale maadui wakageukiana, wakaanza kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye katika aliye na ufunuo wa maisha yake, haleluya, anafanikiwa mahali popote aingiapo. Hata ukipelekwa katika jangwa utafanikiwa. Utafanikiwa mahali watu wengine hawafanikiwi. Ayubu alikuwa amefanikiwa kuliko watu wote kwa sababu ya hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akupe ufunuo wa maisha yako. Ukipata ufunuo wa maisha yako, maisha yako yatabadilika. Wewe angalia, baada ya kwamba wamemaliza hiyo vita, ilichofanyika ni nini? Waisraeli wote Wakasema kwamba huyu Gideoni ndiye atakuwa kiongozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia Gideoni, wewe kuanzia leo, wewe ambaye umetuongoza tukashinda hii vita, wewe ambaye uliamua kuhatarisha maisha yako, wewe ambaye una ufunuo, wewe ndiye ambaye utakuwa kiongozi wetu. Tunataka mtu kama wewe ambaye ana ufunuo wa ukombozi. Haleluya. Mtu aliye na ufunuo hazuiliki katika maisha. Na shetani anaogopa mtu aliye na ufunuo, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe ufunuo wa maisha yako mwaka huu. Kalenda ya Mungu, faili ya Mungu kule mbinguni inasemaje juu ya maisha yako? Mungu anasemaje kuhusu hilo tatizo unalopitia? Kuna kitu Mungu anasema kuhusu hilo tatizo unalopitia. Ni nini ambacho anasema? Amen. Mungu kuna kitu anasema kuhusu hiyo biashara yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anasema kuhusu hao watoto wako. Kuna kitu Mungu anasema kuhusu hiyo huduma yako. Na ukipata huo ufunuo maisha yako yatabadilika. Gideoni ameinuliwa kama mwamuzi. Wacha nikuulize, ile familia iliyokuwa maskini zaidi katika Israeli ilibaki kuwa maskini? Familia ambayo ndio imetoa rais, president, muamuzi wa Israeli, kiongozi wa Israeli yote, ilibaki kuwa maskini, ikawa ndio family ile iliyokuwa ya kudharauliwa, ikawa ndio family inaheshimika zaidi katika Israeli nzima. Kwa nini? Ufunuo. Alipata ufunuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Faili ya Mungu juu ya maisha yako kule mbinguni inasema wewe ni nani? Inasemaje kuhusu maisha yako? Amen. Saa ingine unakuta kwamba watu wengi wa Mungu wanafuatilia faili. Unajua shetani pia naye ana faili ya mtu. Wakati wewe ulipozaliwa kuna faili ya maisha yako kule mbinguni. Inaongea kuhusu maisha yako. Mungu alikuleta katika hii dunia ukuwe nayo. Kwa hivyo malaika alipokuja, alikuja kumwambia Gideon, tangu ulipoumbwa na Mungu, faili yako ya mbinguni inasema wewe ni shujaa, wewe ni mwamuzi wa Israeli, wewe ni kiongozi wa Israeli na familia yenu ndiyo tajiri zaidi katika Israeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona wakiwa wanaishi maisha ambayo sio yao. Maana pia shetani naye ana faili ya kila mtu. Nilikuwa nasoma kuhusu mtu mmoja ambaye alikombolewa kutoka huko kuzimu. Akawa anasema kwamba ufalme wa giza una faili tatu za mtu. Shetani ana faili tatu za mtu. Maisha yake, maisha ya wazazi wake wa baba na mama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiwa anasema kwamba ukitenda mambo mema yeye shetani haandiki kwa faili yake. Amen. Anaandika yale mabaya tu. Maana anayataka akushtaki mbele za Mungu nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Faili ya Mungu inasema juu ya maisha yako. Tunaona Yeremia wakati anaitwa na Mungu akimwambia Mungu, mimi sijui kusema, mimi ni mdogo. Amen. Lakini kumbe yeye anajiona ni mdogo. Yeye anajiona kwamba hawezi. Lakini kumbe faili ya Mungu mbinguni inasema yeye ni nabii wa kimataifa. Faili ya Mungu inasema wewe ni nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuumbwa wapendwa tuishi maisha ya kubahatisha. Unakuta kwamba wewe unafanya, unalima, lakini kumbe wewe mafanikio yako yako kwenye biashara, au kwa biashara mafanikio yako yako kwa kilimo. Hatukuumba tufanye tu kile ambacho tunataka. Amen. Kuna kitu Mungu alikuumba ufanye, na mafanikio yako yako katika kufanya kile ambacho Mungu alikuleta katika hii dunia ufanye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Some katika hiyo Judges tena chapter 13 uone kitu hapa. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Hallelujah. Judges 13. Judges 13. Ili huwa ni fundisho mrefu. Naweka msingi, lakini najua kwa sababu nyinyi wasomi, kienda kuomba Mungu atawasaidia zaidi. Hebu soma hiyo Judges from chapter 13 verse 1 kuendelea. Unaweza ukaanza anza verse 1.
Waamuzi 13 kuanzia mstari wa kwanza. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Mstari wa pili. Walikuwa na mtu mmoja wa Zora Wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa yutasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto wa kiume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai,
Usinywe divai
usinywe divai wala kileo, wala usile kitu chochote na najisi.
wala kileo, usile kitu chochote najisi.
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, naye wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto wa kiume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto yule atazaliwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hadi siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwambia Bwana akisema, Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliomtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasavyo kumfanyia huyo mtoto atakapozaliwa.
Yeah. Amen. Unaweza ukafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye unaweza ukasoma ukamalizia hiyo historia kile kilichofanyika. Haleluya. Kwa hivyo tunaona malaika wa Mungu akimjia mke wa Manoa ambaye alikuwa ni tasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamwambia kuanzia leo, anampa maagizo, usinywe kileo, usile kitu cha najisi, usifanye hili na lile, kwa sababu utachukua mimba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unaweza kukuta huyu mama alikuwa amechelewa kuzaa mtoto kwa sababu alikuwa anakunywa kileo. Kwa nini malaika anamwambia asikunywe kileo? Inawezekana alikuwa anakula vitu najisi, na vile vitu najisi, kile kileo ndio ambacho kilikuwa kinazuia asipate mtoto, maana tumbo yake ilikuwa imeandaliwa kuzaa mkombozi wa Israeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo alipopewa maagizo, baadaye akamweleza mume wake. Mume wake anamwambia, tuombe huyu mtu akuje tena, ili huyu mtu atuelezee huyu mtoto ambaye atazaliwa atakuwa ni wa namna gani. Ukisoma huko mbele utaona. Wakati huyu malaika alipokuja tena, Manoa alimuuliza malaika, huyu mtoto ambaye unaenda kutupea atakuwa ni wa namna gani? Tutamlea namna gani? Na kazi yake ni gani? Amen. Kazi yake ni gani? Manoa hakutaka, amen, amlee mtoto wake vile alivyokuwa, vile anavyotaka. Alitaka amlee mtoto wake kulingana na vile Mungu alivyokuwa anataka, na pia alitaka amwelekeze mtoto wake kwa ile kazi ambayo Mungu anataka afanye. Kwa hivyo alitaka ufunuo wa maisha ya mtoto wake. Amen. Ni mara ngapi wapendwa, tunapozaa watoto, amen, tunaambia Mungu atupee ufunuo wa watoto wetu. Amen. Haleluya. Manoa alitaka ufunuo wa mtoto wake atakayezaliwa. Ni mlee namna gani na kazi yake itakuwa ni nini, ili nimwelekeze katika kile ambacho Mungu alikusudia kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi wapendwa tunaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu atupe ufunuo wa watoto wetu. Tujue Mungu ametupea watoto, tuwalee namna gani na kazi yao ni gani wakiwa katika hii dunia. Tunalea watoto wetu hivi. Amen. Wanasema saa nyingine unakuta watoto wetu, haleluya, wengine wamekuwa wakatili kwa sababu unakuta kwamba mama, wakati wewe ni mjamzito, wewe ni msengenyaji, umejaa chuki, unakula hata mchanga. Amen. Haleluya. Ujui yule mtoto ambaye umebeba tumboni ana kusudi la Mungu. Wakati anazaliwa unakuta umemwambukiza mchanga, umemwambukiza usengenyaji, umemwambukiza roho za kila aina, chuki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unakuta kwamba twazaa watoto na wanaishi wanateseka, wanateseka, wanaishi maisha ya kuhangaika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inastahili wapendwa. Haleluya. Tuombe Mungu atupe ufunuo wa maisha yetu. Unajua wengine tulizaliwa na wazazi ambao walikuwa hawajaokoka. Amen. Kwa hivyo tumeng'ang'ana ili tuweze kujua ufunuo wa Mungu juu ya maisha yetu. Lakini watoto wetu hawastahili kung'ang'ana vile tulivyong'ang'ana. Tunastahili kwenda mbele za Mungu, tuambie Mungu, Mungu naomba unipe ufunuo wa mtoto wangu. Huyu mtoto ulimuumba ukiwa na makusudi. Si huyu mtoto nimlee namna gani? Huyu mtoto ulimleta katika hii dunia afanye kazi gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo wa watoto wetu. Haleluya. Ukipata ufunuo wa mtoto wako, mpendwa, hautapeleka mtoto wako kila mahali. Sasa hivi tunapeleka watoto wetu kusomea vitu ambavyo sio vile ambavyo Mungu alikusudia. Amen. Tunapeleka watoto wetu kwa shule ambazo sio zile ambazo Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukuru Mungu kwa sababu ya CBC. Haleluya. Tunao watoto wa CBC. CBC. Inua mkono kama uko wa CBC. Hakuna watoto wa CBC. Haleluya. Na CBC inatusaidia saa hii kupata ufunuo wa mtoto akiwa mdogo. Unajua wazungu wametushindia hapa. Mzungu anaanza kutafuta ufunuo kujua mtoto wake kipawa chake kiko wapi wakati akiwa mdogo. Akiona kwamba anajenga jenga nyumba anajua kwamba huyu atakuwa ni architect. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo wazungu hawa, haleluya, hawaruhusu watoto wao kusoma kama wakwetu. Unakuta mtoto akianza shule amebebana na masomo sijui 12 ambao hata hakuna somo lolote ambalo litamletea faida yoyote. Amen. Mzungu akishatambua mtoto huyu atakuwa ni architect, atakuwa ni engineer, anaanza kumsomesha kwa hilo somo, akimwelekeza kwa hilo somo hilo tu peke yake. Na ndio maana wamefanikiwa, ijapo hawana Mungu, lakini wanajua kutafuta ufunuo wa watoto wao. Na CBC imekuja kutusaidia kupata ufunuo wa watoto wetu, ijapo amen, hata kama haina Mungu ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufunuo wa maisha yako. Kuna mtu mwingine ninapoelekea naelekea kumalizia, anaitwa Jacob. Jacob wakati alipokimbia akaenda kwa Labani, na kule kwa Labani tunaona Labani akimtesa yule kijana sana. Tunaona hata akikoniwa alikuwa anataka binti yake akapewa the wrong one. Ikabidi afanye kazi tena apate yule aliyekuwa anataka. Hakuwa na malengo ya kuwa na bibi wawili, lakini amejikuta akiwa na mabibi wawili. Ukisoma katika maandiko Genesis chapter 30 31. Amen. Haleluya. Jacob amepata watoto lakini anaishi kwa Labani kama mtumwa. Amen. Wanapatana kwamba nitakupatia mshahara. Amen. Wale mbuzi ambao watazaliwa, walikuwa ni mchunga mbuzi. Wale mbuzi ambao watazaliwa wakiwa hivi na hivi na hivi, mandoa ndoa hivi, ndio ambao watakuwa mshahara wako. Ikifika mwisho wa mwezi, amen, Labani anamrusha mara karibu 10. Wewe fikiria mtu ameenda akiwa kijana, amezaa watoto, ameoa akazaa watoto hapo na hajawahi kupewa mshahara. Amen. Hajawahi kupewa mshahara. Akaishi maisha ya mateso zaidi ya karibu miaka 20. Haleluya. Ukisoma katika Biblia, haleluya, siku moja akamtokea malaika.
Sema malaika. Malaika akampa ufunuo. Amen. Haleluya. Akapewa ufunuo. Akaambiwa aende akate mti wa mlozi. Amen. Alafu auweke alama. Amen. Na wakati wale mbuzi wako kwa maji wakikunywa maji, akiweka mbele ya hao mbuzi, amen, watazaa watoto ambao wana marakaraka na madoadoa. Lakini kabla hiyo, amen, wakati Jacob alipomlalamikia Labani akamwambia, wewe umenitesa miaka 10, haunipi mshahara mara 10, haunipi mshahara wangu. Jacob akamwambia, sasa tupatane. Saa hii sitakurusha, nitakupea nini? Mshahara. Tupatane. Wakapatana kwamba wale mbuzi ambao watazaliwa na madoadoa marakaraka, hao ndio watakuwa mshahara wako. Unajua kile Labani alichosema, kile alichofanya, aliondoa wale mbuzi wote ambao wana marakaraka, wa kiume wote na wa kike wote, akapa watoto wake, wakaenda kama tuseme, wakaenda kama huko Nakuru. Kwa nini akawaondoa? Ili ahakikishe kwamba mbuzi wengine wamepata. Maana hakuna wa kiume na marakaraka na madoadoa. Hakuna mtoto atazaliwa ambaye anayo madoadoa. Kwa hivyo Jacob akaachiwa wale mbuzi ambao hawana madoadoa wala marakaraka, na hakuna wa kiume, ili kusizaliwe mbuzi ambaye anaweza kuwa mshahara wake. Ona vile yule mzee alipokuwa Mungu, na ndivyo shetani alivyo. Amen. Lakini malaika akamtokea. Amen. Akamwambia nenda. Haleluya. Akampa ufunuo, nenda kata mti wa mlozi, alafu uweke alama alama, nenda uweke mbele ya mbuzi. Amen. Wale mbuzi wakati walikuwa wanakunywa maji, maana inasemekana mbuzi mara nyingi wanazaana wakiwa pale kwa kunywa maji. Amen. Wakiona ule mti, amen, wakichukua mimba, wanachukua mimba ya watoto ambao wana marakaraka na madoadoa. Saa hii haitegemei wale wa kiume, maana wa kiume wote Labani kwa uovu wake amewaondoa wote, amepeleka mbali. Lakini saa hii inategemea ufunuo wa Mungu, ufunuo wa mti wa mlozi. Amen. Akiweka hapo mbuzi wanazaana, watoto wana marakaraka na madoadoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakazaliwa wengi mpaka Jacob akatajirika, akafanikiwa. Amen. Kafika wakati Jacob na watoto wake, sio Jacob, Labani na watoto wake wakamwonea wivu. Na akaamua atoroke hata bila kuwaambia. Labani alipojua kwamba ametoroka, akaamua kumfuatilia ili amwangamize. Lakini malaika akamtokea. Akamtokea Labani akamwambia, huyo usimguze. Kumbe mtu aliye na ufunuo anguziki. Akamwambia usimguze, huyo ni mtu ambaye ana ufunuo wangu. Mimi ndiye ambaye nimemfanikisha, usimguze. Ukimgusa utaona. Labani alipomfikia akamwambia, wewe ingekuwa sio Mungu wako amenitokea kwa ndoto akaniambia nisikunguze, ningekuonyesha. Amen. Mtu aliye na ufunuo anguzwi na shetani. Mtu aliye na ufunuo anatembea na Mungu. Mtu aliye na ufunuo chochote anachofanya kinafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Jacob aliokolewa na ufunuo. Amen. Sasa unakuta kwamba tunalima kilimo na hatuna ufunuo wa kulima. Mungu anasemaje kuhusu kilimo unacholima? Mungu anasemaje kuhusu hiyo biashara unayofanya? Kuna kitu Mungu anafanya, hiyo biashara unaona kwamba haiendelei, haifanikiwi. Amen. Ukipata ufunuo wa kufanya hiyo biashara utashangaa. Kuna kitu Mungu anasema kuhusu hiyo biashara. Hiyo unaona kwamba haiendelei. Hiyo unaona hiyo haiendelei. Watu wa dunia wanajua kwenda kwa waganga na kutafuta ufunuo wa kufanya biashara. Watu wa dunia wanajua kwenda kwa uganga na kutafuta ufunuo wa kufanya mambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachofanya katika hii dunia, amen, kuna ufunuo wake. Ukipata ufunuo wa kufanya biashara, utaona vile Mungu akwambia hii biashara kama vile alivyomwambia Jacob, hii kuchunga kondoo natakikana ufanye hivi na hivi ndio ufanikiwe. Pia ile biashara unayofanya ina ufunuo. Hiyo kilimo unachofanya unaona kwamba unalima na upati chochote, kuna ufunuo. Amen. Unaona Isaka akipanda, wakati anakimbilia kule Misri, anaambiwa na Mungu usiende huko. Kuna ukame ni sawa, lakini panda, usiende huko. Hapa Israeli palipo na ukame, panda. Na alivuna mara 100. Amen. Ukiwa na ufunuo Shimoni, sijui kama ushuhuda nimeshawahi kuambia. Ile sehemu ilikuwa na uchawi mwingi sana. Uchawi mwingi sana. Na nikawa nimeogopa. Mpaka nikalazwa hospitali miezi 2. Sitaki kwenda kwa sababu ya uchawi. Amen. Amen. Nikaamua hata kukimbilia kule Tanzania. Yaani nilipopona tu, silikuwa nimwambia Mungu ukiniponya nitaenda Shimoni. Lakini nilipopona nikakimbilia huko Tanzania kuhubiri huko. Kule nikaenda nikawa mgonjwa. Nimepata scholarship ya kwenda ng'ambo ya wazungu, lakini Mungu akanipiga na ugonjwa tena. Nikilala usiku naona nikiwa Shimoni. Siku moja nikaona niko Shimoni natembea kwa barabara za Shimoni. Ni Shimoni ambayo sijawahi kwenda. Amen. Nikaona ninatembea kwa zile barabara na kila barabara zimepandwa uchawi, kumepandwa uchawi. Na nikaona wale wamepanda uchawi wamekaa kule kando ili waone ule uchawi ukiniangamiza. Nikapita juu ya ule uchawi, ule uchawi haukuniangamiza. Amen. Wakasimama. Wakasimama, wakaniambia watu wote wangekuwa kama wewe tungekuwa hatuwawezi. Kwa ile ndoto saa hiyo niko Tanzania. Amen. Ile ndoto Mungu akaniambia huko unakoenda, vile unaona umetembea juu ya huo uchawi au kukupata huo uchawi ambao unaogopewa. Amen. Na vile umesema kwa ile ndoto umewaambia uishi ufanye dhambi ndio maana uchawi haukupati. Huko utaenda kushinda kwa kuishi maisha matakatifu. Yaani in other words, kuishi maisha ya kiroho. Kuanzia wakati huo nilianza kujichunguza. Amen. Ni wapi ambapo ninaweza kuwa sifanyi vizuri? Kwanza nilikuwa unajua maisha yalikuwa mazito, nilikuwa mgumu wa kutoa. Fungu ya 10 nilikuwa naishi maisha ya shida. Amen. Nakumbuka wakati wa baada ya kuokoka hata nilikuwa nimefukuzwa nyumbani kwa sababu ya wokovu. Amen. Nilikuwa mgumu wa kutoa fungu ya 10. Ilibidi sasa nianze kujiweka tayari. Mungu ameniambia huko naenda kushinda kwa kuishi maisha matakatifu. Na huko vile kuna unajua Shimoni ni sehemu ambayo katika coast inaheshimika. Mtu akikwambia kwamba nakuendea Shimoni. Amen. Mtu anayejua Shimoni akiambiwa na kuendea Shimoni alikuwa anaanza kuogopa. Kwanza nikienda huko kulikuwa na nyoka. Ikifika hapo Shimoni, sijui kama tulienda askofu, kuna kisima kinaitwa Mwanangoto. Nadhani hapo hatukufika. Kiko nyuma ya ile shimo. Kisima kinaitwa Mwanangoto. Mwanangoto ilikuwa ni nyoka. Ilikuwa inajitokeza pale na ilikuwa inaabudiwa pale Shimoni. Nyoka ilikuwa inajitokeza na ilikuwa inaabudiwa hapo Shimoni. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ile sehemu ilikuwa hatari. Sasa ilibidi nianze kujiweka tayari, nianze kufunga malango ya shetani, the portals. Satanic portals katika maisha yangu. Milango nikaanza kuifunga funga. Ni wapi ambao siendi vizuri? Ni wapi ambao ninakosa? Ninamkosea Mungu. Nikaanza kujitengeneza, nikaanza kutoa fungu ya 10, nikajiweka sawa sawa. Alafu ndio nikaenda katika ule mji. Amen. Kulingana na ufunuo ambao Mungu alinipa. Haleluya. Na kwa kweli nilikuta nilipoingia pale nikatafuta historia ya Shimoni, niliambiwa unaona kuanzia Shimoni mpaka Kanani, kule barabara ya Lungalunga, walikuwa wamepanda uchawi, hakuna Wakristo wanaingia hapo. Na ilikuwa tingatinga ikikata barabara. Ikianza kukata barabara hiyo inakwama. Na iliacha kukata barabara inaanza kutembea. Maana walikuwa hawataki mgeni wote aingie katika huo mji. Ilikuwa hata ukiwaambia kwamba unataka ploti ya kanisa, na wakati huo kumejaa misitu, hata kama una laki hawakupei. Amen. Kwa hivyo nilienda hapo na nikaanza kutumia ule ufunuo ambao Mungu alinipa. Wachawi waliinuka, wakaniroga, watu walikimbia, wakaenda polisi, wakaenda wapi, kila mahali niondolewe Shimoni. Lakini walijaribu, walishindwa. Wachawi walikufa mpaka wakainua mikono. Nakumbuka kiongozi wa kaya, amen, aliniletea shida sana, na mimi nikaingia kwa maombi. Aliarisha, akaarisha, akaenda kwa waganga ikashinda, akaenda hospitali ikashinda, akaja akaniambia kuanzia leo wewe fanya kile unachotaka. Maana kuna plot tulikuwa tunapambania, hataki nijenge kanisa. Niambia kuanzia leo hata kama hutatulipa wewe endelea. Amen. Ukiwa na ufunuo, amen, hakuna adui anaweza kuzuia. Chochote unachofanya kinafanikiwa. Na tumetawala katika ule mji. Amen. Tumetawala. Wakati ulikuwa uweze ukahubiri pale, Lakini saa hii tunahubiri. Haleluya, bila tatizo. Mikesha tunafanya kila Friday. Kila Friday tuko na mikesha na vyombo. Amen. Kila Friday. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule mji saa hii umekombolewa. Si unasikia saa hii unajengwa port, fish port. Amen. Maana ukiingia mahali kwa utukufu wa Mungu, lile eneo linaanza kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo. Ufunuo. Haleluya. Ufunuo wa maisha. Wakati mwingine nikawa mgonjwa kabla sijaokoka. Nimepelekwa hospitali ikashinda. Nikawa nimepelekwa kwa waganga ikashinda. Amen. Siku moja nikiwa kwa shamba, Mungu akanitokea. Nikasikia sauti inaniita. Nikiangalia hakuna mtu. Amen. Nikiangalia juu sauti inatoka juu mbinguni. Inaniita majina. Alafu nguvu ikanijaa nikajikuta niko chini. Siwezi kusimama, niko chini. Sauti ikaniambia saa hii imefika wakati wako wa kuokoka. Lakini nilikuwa naenda hii makanisa mengine, mnajua kule Wakamba tumetoka. Huko AIC na ABC. Amen. Kaniambia Jumapili. Nikaambiwa wakati wako wa kuokoka Jumapili kanisani. Amen. Na nikaelekezwa ile kanisa naenda ya Kipentekoste ya kuokoka. Amen. Niliingia kwa maana ilikuwanga mgumu. Unajua mtu ambaye amen. Mimi sikulelewa na wazazi na wazazi wangu. Amen. Wazazi wangu walitengana nikiwa 4 years. Amen. Mtu aliyelelewa katika hayo maisha anakuanga mgumu. Nilikuwa mgumu. Nilikuwa nakanga peke yangu, sitaki mambo ya watu. Amen. Kwa hivyo nilikuwa nikihubiriwa, nilikuwa mgumu sana, sitaki mambo ya watu. Lakini watu walistukia tu nimeingia kanisani wakashangaa. Haleluya. Amen. Unajua baada ya hiyo huo wokovu wa ufunuo, nilitumiwa mtumishi wa Mungu, nabii kipofu, alikuja mpaka nyumbani. Akaniuliza, ukiokoka, ukipona utafanya nini? Nikamwambia nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu. Akaniambia Mungu atakutokea, kuna kitu atakwambia na ukianza kufanya utapona. Kweli haikuchukua muda kama wiki moja nilikuwa nimelala usiku, Mungu alinitokea na akanipa ufunuo wa huduma ambayo nitafanya. Nikamwambia Mungu, hii siwezi. Nimemaliza form 4 juzi kwa kujisomesha mwenyewe, si kusomeshwa na wazazi, kufanya vibarua nisome. Saa hii nimeanza kutengeneza mboma yangu. Nilikuwa nimejenga kwangu, nina tumbuzi na tukuku kule sehemu za Malindi huko. Amen. 8 nilimalizia hapa hapo Kambani hapa nini sehemu za Masii huko nyumbani. Nikapata masomo yote 6. Amen. Nikaitwa hapa Machakos Starehe na Machakos, nikaingia hapa Machakos. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa fedha sikuweza kuendelea. Inabidi niende huko mashambani huko kutafuta pesa nijisomeshe mwenyewe. Amen. Sasa nikamwambia Mungu, nimemaliza shule juzi kwa shida, sasa hiyo nataka nikutumikie. Mungu na mafunuo Mungu alinipa. Amen. Unajua nilipoanza kufuatilia kile Mungu alichonipa, ule ufunuo alionipa, nilikuja kustukia ugonjwa umeondoka. Ugonjwa ambao ulikuwa umeshinda kwa Wahindi, umeshinda waganga. Nilikuwa nimetembea kwa waganga wa Coast wa huku. Nakumbuka wakati nikiwa Machakos hapa, Machakos Boys, kuna mahali hapa town kulikuwa na mganga. Hata nilitumiwa pesa nikaenda kwa huo mganga hapa nikiwa mwanafunzi. Amen. Amen. Huo ugonjwa nilipopata ufunuo wa Mungu kuhusu maisha yangu, Mungu ameniumba nifanye nini? Amen. Kwanza niishi maisha ya wokovu matakatifu. Na akanitokea akaniambia assignment yangu katika dunia ni nini. Nilipoanza kuimplement, ugonjwa uliondoka. Mpaka siku ya leo. Amen. Na siku ya leo naishi kwa hiyo njia tu ya ufunuo wa Mungu. Sifanyi jambo lolote pasipo kumuuliza Mungu. Amen. Sifanyi huduma bila kuelekezwa na Mungu. Success moja ya Daudi katika maisha, ukiangalia Daudi, Mungu alisema nimepata mtumishi ambaye yuko after my own heart. Amen. Daudi pamoja na kwamba alijitambua kwamba ana nguvu na uwezo wa vita, ukitokea vita ulikuwa hawezi kwenda bila kumhusisha Mungu. Amen. Haleluya. Daudi ni mtu alitembea katika ufunuo wa Mungu. Alikuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kuhusisha Mungu. Wewe unatoka tu unaenda kufungua biashara na hujahusisha Mungu. Hujaweka hata mtumishi wa Mungu akaweka wakfu. Pale umefungua biashara ni mahali ambapo pana, unajua watu wengine wanajenga manyumba na wanaweka madhabahu za kuzimu. Wewe unaenda kujenga juu ya madhabahu za kuzimu pale. Haujavunja madhabahu kama Gideon alivyofanya, wewe umejenga pale.
Hujaita mtumishi wa Mungu. Ndio maana biashara haziendelee. Amen. Hata kilimo chako ukiona hakiendelee vizuri, unastahili kwenda kuleta mtumishi wa Mungu. Afunge hayo malango ya kuzimu hapa, afungue lango la mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Daudi mafanikio yake ni kwa sababu alikuwa hafanyi jambo lolote bila kumhusisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati chochote kile ambacho tunafanya tutafute direction ya nani? Ya Mungu. Kwa haraka tu nitawaambia. Najua moto hauturuhusu. Wacha tu nikusomee benefits of revelation. Benefits za ufunuo wa Mungu. Jambo la kwanza, ufunuo wa Mungu unakusaidia kuelewa kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako katika hii dunia. Ndio maana Yesu akafundisha, ombeni ufalme wangu ushuke, mapenzi yako yatimie katika maisha hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Amen. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni nini? Mapenzi ya Mungu juu ya familia yako ni nini? Mapenzi ya Mungu juu ya kazi ambayo unafanya ni nini? Mapenzi ya Mungu juu ya tumba ni nini? Mungu anasemaje juu ya tumba? Mungu anasemaje juu ya Machakos? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipata ufunuo wa kile Mungu anachosema juu ya mji wa Shimoni. Na mara nyingi Mungu anaponipeleka mahali huwa nataka nijue Mungu anasemaje. Saa hii naendelea na ukombozi wa Kilimanjaro kwa sababu Mungu alinipa ufunuo wa Kilimanjaro na akaniambia vile anavyotaka kuhusu hilo eneo. Amen. Daudi alikuwa hawezi akafanya jambo lolote pasipo kumhusisha Mungu. Ni vizuri kupata kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya kile unachofanya. Saa ingine si ajabu ile biashara unafanya, Mungu ataongea nawe akwambie, sikukuumba ufanye hii biashara. Amen. Wewe unakuta unauza hiki, kumbe Mungu alikusudia uuze kitu kingine. Na hapo ndipo palipo na mafanikio yako kufanya kile ambacho Mungu alikuumba ufanye. Hatukuumbwa na Mungu tufanye tu kile ambacho tunataka. Sisi ni vyombo vya Mungu. Sisi ni silaha ya Mungu. Sisi, amen. Mungu alituumba akiwa na kusudi. Kabla hajakuumba aliamua kwamba mimi naomba huyu Esther akafanye jambo fulani. Kwanza Mungu ali-identify tatizo duniani. Kusema kwamba kuna tatizo duniani. Na anataka mtu ambaye atafanya hili jambo. Na alafu akaamua kwamba amen, itamleta ndugu chifu, ndiye atakuwa chifu wa eneo hili na anatakana afanye na hivi na hivi ndio afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alituleta katika hii dunia akiwa na kusudi na vizuri tuyatambue. Amen. Na haya makusudi kama wewe mwenyewe hujui, uwezi ukaomba ukayajua, ukienda kwa mtu wa Mungu utayajua. Jambo moja, mimi huwa sipendi kuombea watu ukombozi kama sijajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mtu akikuja kwamba anataka ukombozi, namwambia sawa, nimesikiliza. Kwanza nataka kujua ufunuo wa Mungu maisha yake. Amen. Alafu namwambia sasa wewe nakupea assignment 3 days. 3 days ya maombi. Amen. Alafu mimi naomba ndio kwanza nijue kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ndio nikuelekeze kwa kusudi la Mungu juu ya maisha yako, maana mafanikio yako yako kwenye kutenda kusudi la Mungu. Amen. Amen. Alikuja mtu mmoja pale Shimoni akaniambia, mimi nimetoka Nairobi, nimeombewa na wahubiri wakubwa, wewe utaweza ugonjwa? Nikamwambia mimi siwezi, lakini haleluya, Mungu aliyeniita anaweza. Na nikaomba Mungu anipe ufunuo wa ugonjwa wake. Nikamwambia, na Mungu aliponipa ufunuo wa ugonjwa wake, nilipofuatilia ule ufunuo alipona. Alishangaa. Amen. Kila tatizo lilo nalo lina suluhisho. Lina suluhisho. Hakuna tatizo lisilo na suluhisho. Kila tatizo lina suluhisho. Amen. Lakini suluhisho linatokana na ufunuo wa Mungu, kujua Mungu anataka ufanye nini kuhusu hiyo hali unayopitia. Kwa hivyo nimesema ufunuo unatusaidia kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya tunafanya nini tufanikiwe. Ufunuo unatusaidia kuona kile watu wengine hawaoni. Amen. Ufunuo unatusaidia kuona kile watu wengine hawaoni. Gideoni aliona kile watu wengine walikuwa hawaoni. Unakuwa peculiar. Amen. Unakuwa tofauti. Watu wanakushangaa, watu watakuheshimu.
Maana najua mambo watu wengine hawajui. Na hiyo ndio ilikuwa na Elisha. Mfalme anafanya siri za kupiga Israeli katika kitanda chake huko. Elisha anasikia kila kitu. Ufunuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ufunuo unakusaidia kuelewa, kujua mambo wengine hawajui. Ufunuo unakusaidia kupata direction ya Mungu katika maisha yako. Amen. Hauendi tu vile unavyotaka katika maisha. Unaenda katika ile njia ambayo Mungu anataka. Haleluya. Mimi huwa sifanyi, ninajua Mungu aliponiita aliniambia nitahubiri Kenya, nitahubiri Tanzania. Amen. Mungu alinipofunua. Na alafu kuna nchi nyingine inaitwa Central Republic of Africa. Kuna kainchi kadogo. Kako, unakajua? Kuna kainchi kadogo kako mahali wanaongeanga Kifaransa. Mungu pia aliniambia nitahubiri hiyo nchi. Na alafu Nigeria, nitahubiri Nigeria. Kwa hivyo nikiwa hapa huwa sihubiri. Na siwezi ati nikaalikwa Ulaya tu kila mahali nikaenda tu. No, najua Mungu ile line yangu. Mungu aliniambia nitaenda nchi gani na gani. Kwa hiyo najua nikimaliza Tanzania nitaenda hiyo nchi. Nikitoka hiyo nchi naenda Nigeria. Maana Mungu hiyo ndio line yangu. Mungu anakusaidia kujua line yako. Hatukuta kuhubiri kila mahali. Saa nyingine tunajikuta tunahubiri kwa sehemu ya watu wengine ambao walikusudiwa, tunaenda kuleta vita. Maana sio pale Mungu alikusudia. Amen. Naenda kufungua biashara mahali ambapo hukupangiwa na Mungu. Naenda kusumbua wengine, unaenda kunyang'anya watu wateja wao. Maana hapo sipo Mungu alikupangia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo unaleta suluhisho wakati wa matatizo. Ukiwa na matatizo, amen, ukipata ufunuo utapata suluhisho ya matatizo yako. Usuluhisho, ufunuo unaleta mafanikio. Ufunuo unaleta mafanikio. Amen. Wakati Gideoni alipopata ufunuo alifanikiwa. Amen. Daudi alifanikiwa kwa sababu ya ufunuo. Jacob alifanikiwa kwa sababu ya ufunuo. Ufunuo unaleta kuheshimiwa. Amen. Ufunuo unaleta kuheshimiwa. Yusufu alipotafsiri ndoto, ndoto ikamsaidia akainuliwa akawa prime minister. Amen. Danieli alipotafsiri ndoto, amen, akainuliwa. Ufunuo unaleta, amen, unaleta kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufunuo pia unaleta wokovu. Ufunuo unaleta wokovu. Amen. Haleluya. Ufunuo unaleta nini? Wokovu. Danieli walikuwa wauliwe, lakini wakati alipotoa ufunuo wa ndoto, amen, akasababisha mwenyewe hakuuliwa na wenzake waliokuwa wauliwa hawakuuliwa. Amen. Ni ufunuo. Amen. Ni ufunuo wa Yusufu ndio ulikomboa wa Egypt wakati kulikuwa kunakuja kutokea njaa ya miaka 7. Ufunuo wa Yusufu ukaleta ukombozi kutokana na kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ufunuo unaleta mabadiliko ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ufunuo una faida nyingi sana wapendwa. Haleluya. Ni wakati wapendwa, iwezekana mwaka huu tuombe Mungu atupee ufunuo. Ufunuo wa maisha yetu. Usilee watoto tu, taka kujua ufunuo wa mtoto wako. Kila mtoto mwelekeze katika ufunuo ambao Mungu alimkusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naambia Daniel, amen, kutokana na ufunuo ambao Mungu alimenipa, wewe maliza mambo yako. Yeye ana mambo yake ya ICT. Maliza mambo yako tu ya ICT, lakini nakungojea uingie chuo cha Biblia. Maana nina ufunuo. Haleluya. Amen. Wa maisha yake. Na si mbaya hiyo ufunuo, hiyo ICT. ICT itamsaidia. Anaweza kufungua biashara zake, cyber zake, anaweza kufungua studio zake za uimbaji, maana ni mwimbaji. Haleluya. Lakini amen, mpaka niwaelekeze katika ufunuo wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu anasemaje kuhusu maisha yako? Ni wakati wa kutafuta ufunuo mwaka huu. Ukipata ufunuo wataishi maisha ya mateso. Tusimame kwa miguu yetu, tutakuja kuendelea wakati mwingine. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu.